Na moja kwa moja tukianza kwa taarifa yetu kuu ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amewataka Wakenya kumwombea Rais William Ruto wakati huu ambapo anaendelea kupokea shinikizo. Na kama anavyotuarifu Edward Nyamu, Gachagua amedokeza kuwa matukio yanayoshuhudiwa nchini yatasalia katika kumbukumbu za taifa, akiweka wazi kuwa atatoa msimamo wake punde tu baada ya uamuzi wa koti.
Huku akisubiria uamuzi wa koti, naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua na wandani wake leo walikita kambi katika kaunti ya Kiambu, ambapo waliwataka wakazi wa eneo hilo kusimama na Gachagua, wakieleza kuwa yeye atasalia kuwa kiongozi wa Mlima Kenya. Kulingana na kauli yake Gachagua, kuna kila hoja ya kumwombea rais kwani majukumu yaliyo mbele yake yanahitaji umakini wa hali ya juu, akiweka wazi kuwa wananchi wa Mlima Kenya wataweka kumbukumbu ya matendo wanayopitia chini ya utawala wake rais, ambao wamesema utapokea upinzani mkubwa ifikapo mwaka 2027.
We want to ask the people of Kenya to remain peaceful, and we want to ask the people of Kenya to pray for our president, Dr. William Ruto, to give him wisdom to navigate the challenges affecting the Kenyan people. Our people are feeling helpless because of economic adversities, because of overtaxation, because of failing health systems, and the president has a big job to do. We want to ask prayers for him, for God to give him wisdom, so that the people of Kenya can get some relief as they go about their businesses.
Gachagua ambaye amesifia mawakili wake ameeleza kuwa mahakama itatoa uamuzi unaofaa kwani haki lazima itapatikana. Vilevile, Gachagua amegusia mpango wa afya wa SHA ambao amesema unahitaji utendakazi mkubwa ili uweze kuwafaidi Wakenya. Wandani wa Gachagua aidha wamesifia kurejeshwa kwa usalama wa naibu rais aliyebanduliwa wakiongozwa na seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa ambaye ametaka serikali bado kumrejesha Gachagua afisini kwani yeye ndiye naibu rais aliyechaguliwa na Wakenya. Siasa hizi za kiti cha naibu rais zimeendelea kugonga vichwa vya habari hasa kutokana na jinsi mahakama inaendelea kusikiliza kesi hiyo. Wandani wa Gachagua wameonekana kupuuza uteuzi wa Kithure Kindiki ambao unatarajiwa kuidhinishwa wiki ijayo, hii ikiwa ni kulingana na wandani wa rais. Edward Nyamu, Runinga.